Udhaifu sio upinzani.
Weakness It's not a
Udhaifu ina makusudi ya kukunoa wewe ufikirie hatima yako. Udhaifu ni kitu chochote ambacho kinaweza kukukatisha tamaa wakati unatafuta njia ya kweli, wakati unaomba.
Weakness is anything that can disappoint you as you your way.
Watu wengi wenye nguvu, wenye uwezo, wanaonekana wameshinda maisha, wameshindwa kwa sababu hawajajipanga kukabiliana na udhaifu.
Many people that has power, that has ability, that have conquered the life, they have failed because they have not prepared.
Udhaifu ni sawa na kununua gunia la mahindi, lakini ndani yake kuna mahindi ambazo hazifai, na ili mahindi ifai lazima yale yasiyofaa yaondolewe.
Weakness buying a inside it there is a maize that is not so that Don't whatever I'm saying to go against weakness, it is meaning that go against anything that telling you no as you have said yes.
Kwa hiyo unapozungumza kukataa udhaifu, na kwa maana yake nakwambia hivi, kabiliana na kitu chochote kinachokuambia no wakati wewe umesema yes. Wangapi wamenielewa mpaka hapo?
How many do understand me?
Hii silaha shetani hawezi kutumia kabla hujaanza kazi, kabla hujaanza safari.
This weapon, devil can use it before you have started the work, before you have started the journey.
Kuna watu naongea nao, hawezi kutumia kabla hujaanza jambo.
How many do understand me? Cannot use it without using the journey.
Shetani hawezi kutuma kwa mtu asiyekuwa na kitu.
Devil cannot with one that does not have anything.
Unanielewa vizuri eh?
Do you understand me?
Hawezi kutuma kwa kopo kwa mtu ambaye hana maana yote.
He cannot That is empty.
Hii inaelekezwa kwa mtu mwenye manufaa, kwa mtu mwenye akili, kwa mtu mwenye bidii.
That is directed to someone has benefits, someone has knowledge, Someone is
Sema Yesu nisaidie. Na hii uwe na dhambi usiwe na dhambi inaelekezwa.
This be directed to anyone that is sin or not You are righteous.
Haijalishi wewe ni mtakatifu kiasi gani, hii silaha itatumwa na Mungu ataachia ije ili ubora wako uonekane.
This weapon is always sent. And God will so that your value can be seen. Amen. Amen.
Yatakuja.
It will come.
Mwambie jirani yako yatakuja, kwa sababu mbili.
It will come in two ways.
Sababu ya kwanza, ili ujue kwamba hata kama utafanya nini, wewe bado ni mwanadamu kwa Mungu.
For the first reason, so that you can know, even if you can do what, you are human before God. Amen.
Cha pili, itakuja hivyo ili ubora wako uonekane.
And second thing, so that your value could be seen.
Dhahabu nzuri yenye zamani iliyopita kwenye moto.
The precious gold that is precious, that has passed through the fire.
Sema Yesu nisaidie.
Lord Jesus, help me.
Napokuambia pinga udhaifu, maana yake nakuambia jipange kukabili chochote kinachokuambia hapana, wakati wewe umesema ndio.
Resist the weakness. Prepare yourself to go against anything that's come to you. Say no. And you have said every spirit of weakness from today, I'm going against you.
Hebu sema roho ya udhaifu, kuanzia leo nitakukabili. Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hand for Jesus.
Ninapozungumza kukabili udhaifu, haleluya.
I'm speaking to go against weakness. Amen.
Njoo tena.
Come.
Mnamwona huyu kijana?
I would understand me.
Miguu si anayo?
He has two legs.
Nini kilichomleta hapa? Ni kiatu au miguu?
What has he brought him? Is it shoes?
Eh? Kilichomleta hapa ni uwezo wake wa kutembea ama ni uwezo wa viatu alivyovaa?
The ability to walk or in the shoes.
Sasa kwa nini amevaa viatu?
Why has he wear the shoes?
Amevaa kwa sababu pamoja na kwamba miguu yake ina uwezo wa kufika kwa Morombo, lakini ina udhaifu fulani.
Because of the ability But it's a weakness.
Kwa hiyo hizi viatu vinafunika udhaifu.
So these shoes, it can.
Kuna watu wangapi wamenielewa mpaka hapo?
How many do understand me? Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
The Lord Jesus.
Haleluya.
Amen.
Viatu kazi yake si kutembea.
The work of the shoes, not only to walk, it is all your feet, but your shoe,
Kinachotembea ni miguu, lakini viatu vinalenga kukuprotect pale ambapo ungeumia, kiatu kinaumia.
it is target to protect you. Wherever it is, you may be hurted.
Hauwezi kufanikiwa kama huwezi kukabili udhaifu.
You can never succeed.
Hata kama njia ni nzuri, lazima uwe na protector, lazima ujipange kukabili udhaifu.
Even if it is a good way, you must be have protection. You must prepare yourself to go against weakness.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hand for Jesus.
Kadhalika ndivyo ilivyo kwa kitu chochote ambacho Mungu amekusudia kufanya kwenye maisha yako, na kwa mtu yoyote anayetafuta uso wa Mungu.
Are the way it is for anything that God has purpose to done in your life. For anyone that is searching over the sake.
Mimi sitaki nikuandae mpumbavu, nataka nikuandae shujaa, nataka nimwandae mtu mwenye akili, nataka nimwandae mtu mshindi, nataka nimwandae simba ambaye hawezi kugeuka nyuma akikutana na mawe.
I can never prepare a foolish one. I want to pray a hero. I want to pray someone that's minded. I want to pray someone victorious. I want to pray a lion that he can never turn back when he comes with the Oh, say amen.
Sema amina. Piga Yesu makofi.
Clap your hand for Jesus.
Kama haujaweza, haujakaa mkao wa kukabili udhaifu, huwezi ukafika unapokwenda.
If you cannot, if you could not prepare yourself to go against the weakness, you can. Amen.
Hata safiri na gari, lazima uvae viatu.
Even if you travel with a car, you must wear shoes. Amen.
Hata kama unapanda ndege, lazima uvae viatu.
Even if you take your airplane, you must wear your shoes.
Sema amen.
Say amen.
Hata kama unapanda gari yako mwenyewe, lazima uvae nguo.
Even if you use your private car, you must wear your clothes.
Usipovaa nguo, pamoja na kwamba una akili, utakuona kichaa.
If you don't wear your clothes, even if you're minded, you will find you crazy.
Si kuna watu wananielewa vizuri?
I mean, do you understand me?
Haleluya.
Amen.
Ndivyo.
Ndivyo ilivyo safari ya imani.
That is the journey of faith.
Watu wengi wameachia vitu vya thamani njiani.
Many have left precious things in the because they have no weakness.
Kwa nini? Wameshindwa kukabili udhaifu. Kuna udhaifu wa aina mbili.
There are two kinds of weakness. Amen.
Udhaifu wa kwanza ni udhaifu unaokabili roho.
The first weakness is the weakness that go against your spirit.
Kuna vitu ambavyo
There are things that
mwili unataka
your body wants and your spirit doesn't want.
na roho haitaki. Tunapotembea hivi, kuna vitu viwili vinatutembeza.
As I walk like this, there are two things that walk move.
Cha kwanza ni roho na cha pili ni nafsi.
The first one is spirit, and the second thing, the soul.
Unaweza ukakutana na mwiba wa nafsi,
You may find a thorn of a soul, but your soul is safe.
lakini roho yako iko salama. Eh?
Spirit is safe.
Yesu anasema roho i radhi, lakini nafsi, mwili ni dhaifu.
The spirit, but my soul and my body, it is weak.
Sema Yesu nisaidie.
Lord Jesus, help me.
Sasa ukikutana na hayo mambo, kama haujajipanga kukabili udhaifu, shetani anajua pamoja na kwamba wewe ni hodari, ufiki unapokwenda, ufiki unapokwenda, kama hujajipanga kukabili yale yasiyofaa.
If you face such a thing like that, if you've not set to go against that weakness, devil knows it. Despite you are a hero, you can never reach where you're going if you're not set to go against it, the thing that is not right in this world.
Hii ni dunia. Zaidi kumwambia jirani yako, hii ni dunia.
Tell your friend, this is the world.
Usipojua kukabili yale yasiyofaa, unaweza ukaona kitu kizuri ni kibaya.
If you're not ready to go against it, you can see the good thing is bad.
Yes. Ukiona kitu kizuri kibaya kimetolewa.
Whenever you see good, know that there is bad out of it.
Nakwambia kweli. Yaani ukiona kitu kinang'aa, ujue kimeng'arishwa.
Whenever you see that something is shining, know that has been tortured.
Yes. Sasa unapokuwa na utashi wa kung'aa, alafu hauna utashi wa kukabili uchafu,
Whenever you have a mind of shine, you don't go against that dirty.
that is a big mistake.
Kosa kubwa sana.
Sasa tatizo,
The problem is
kwa nini tunapoteza vitu vya zamani?
why we lose precious things.
Tunapoteza kwa sababu hakuna upendo unaoitwa agape.
We lose because we don't have a true love of agape.
Upendo wa agape wenyewe una macho ya kuangalia vitu viwili.
Agape love has eyes of to see two things.
Unanielewa vizuri? Negative and positive.
To see positive and negative within something.
Lakini upendo wengine ndio unaomaliza watu.
But the other love that destroy and kills people.
Sema Yesu nisaidie.
Lord Jesus, help me.
Kwa nini watu wanapoteza uzuri?
Why people lose precious,
Wanapoteza vitu vya maana.
lose value things in their life?
Hawajawa tayari kukabili udhaifu.
They are not ready to fight against weakness.